As-salatu rabbi ala al-habibi miski wa tibi Nabi Muhammad.
Idha nazala kaifa antum idha nazala ibn Maryama, ni vipi nyinyi siku ya mwisho atakapoteremshwa nani? Isa bin Maryam. Wa fikum wa imamukum minkum, na hali ya kuwa nyinyi mnakuwa na kiongozi wenu, kiongozi wenu hutokana na nyinyi. Na tunaelewana mambo sawa sawa. Hadithi hii inasema je, mwaonaje siku hiyo? Bwana Mtume anasema muonaje siku hiyo, siku ya Kiyama, nyinyi mna imamu wenu, si imamu nani? Al-Imamu al-Mahdi, sunnatan wa Shia. Tuna kiongozi anaitwa nani? Anaitwa al-Mahdi, al-Imamu al-Mahdi. Alafu wakati huo huo kashushwa Nabillahi nani? Kashushwa Nabillahi Isa. Sasa anasema ni vipi mkiteremshiwa Nabillahi Isa na imamu wenu kutokana na nyinyi mnaye al-Imamu al-Mahdi. Haya wafasiri wa Qur'ani, wafasiri wa hadithi, hebu tuambieni hapo tunakuwa upande gani? Tuambieni haya maneno yakoje? Kiongozi nani? Katika wanazuoni wa Ahlu Sunna wanasema hivi, hadha alhadithu, walipokuwa wakisherehesha hadithi hii wanasema hadha alhadith, hadithi hii yukhbiru an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba bwana mtume anaelezea bi anna Isa ibn Maryam, kwamba Isa bin Maryam alayhi salam sayanzilu fi akhiri zamani, atateremka siku ya mwisho, yakunu, na Isa bin Maryam atakuwa tabi'an wa laysa matbu'a. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Labda mjasikia hadithi vizuri, ndo maana mwamsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kiuvivu. Narudia, anasema hadha alhadithu yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi anna Isa ibn Maryam alayhi salam sayanzilu fi akhir az-zamani wa yakunu tabi'an wa laysa matbu'a. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hajasema Shia. Wanazuoni wa Ahlus Sunna wanasema hadithi hii ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba Isa bin Maryam atateremshwa siku ya zama za mwisho, wa yakunu tabi'an, na atakuwa ni mfuasi. Sio kiongozi. Wayakunu tabi'an, Nabillahi Isa atakuwa ni mfuasi, walaisa matubuan, na sio mwenye kufuatwa. Yeye Nabillahi Isa, sisi umma wa Bwana Mtume na Nabillahi Isa wote tutamfuata nani? Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharifa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Al-Imamu Al-Mahdi aliyezaliwa katika 15 Shaaban. Huyo ndio Al-Imamu Al-Mahdi. Hicho ndo kiumbe ambacho kitadhihiri zama za mwisho, na nyuma yake atakuwa Nabillahi Isa. Huyu ni kiumbe mtukufu ambaye yeye ndio atakuwa ni hatima ya nini? Ya ule Uislamu, kuubakiza ni umma nini? Ni umma bora. Ndiye ambaye atakayesimama na ile bendera nini? Ya Uislamu. Ndiye ambaye atabakiza yale maneno ya Bwana Mtume, anasema inni tarikum fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitaballahi, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itarati nani? Ahlu baiti. Nimekuachieni kiqurani na nimekuachieni kizazi changu. Katika kizazi chake ndio hutoka al-Imamu nani? Al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Nani al-Imamu al-Mahdi? Hutokea wapi?
Al-Imam al-Mahdi huzaliwa kutokea wapi? Katika riwaya za Ahlus Sunna, riwaya za Ahlus Sunna wanasema, na hadithi hii ameisahihisha Albani. Al-Albani anasema al-Mahdiyu min itrati, anasema Bwana Mtume aliwafundisha masahaba akiwaambia al-Mahdiyu min itrati, kwamba Mahdiyu na anatoka katika kizazi changu. Kwa hiyo waona atakaye ambaye Nabullahi Isa angelikuwa kiongozi, angelikuwa kaanzisha nini? Umma mwingine. Pale pangekuwa na nini? Na umma mwingine, kwa sababu yule ni mtume, na kwa kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, ataendelea kubaki kuwa ni mtume wa mwisho, na usia wake kuacha vizito viwili ni Qur'ani na familia yake na kizazi chake, watu wa nyumbani mwake, kitaendelea kubaki. Kwa hiyo akija Nabullahi Isa ambaye hakufa, atakuwa katika umma wa nani? Umma wa Bwana Mtume Muhammad, ambao umma wa Bwana Mtume Muhammad mwisho wake uongozwa na mmoja katika kizazi cha nani? Cha Mtume Muhammad, ambaye ni nani? Al-Imam al-Mahdi. Bado hatuoni uzito na ubora wa kizazi cha Bwana Mtume. Hao ndio Ahlul Bait ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza katika Suratul Ahzab, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa anasema al-Mahdi min itrati. Mtume anasema al-Imamu al-Mahdi utokana na kizazi changu, min wuldi Fatima, kupitia kizazi cha nani? Cha Bibi Fatima. Ha? Ni mwana. Kwa hiyo akija al-Imamu al-Mahdi ni uzao ule ule tulisema Bwana Mtume amesema kizazi changu huendelea kupitia mgongo wa Ali bin Abu Talib na tumbo la nani? La Bibi Fatima. Wakizaliwa wengine hawawezi kuwa katika kizazi cha Mtume, hata kama watazaliwa na nani? Na Ali bin Abu Talib, kama wakina nani? Abu Fadhl al-Abbas. Kama wakina nani? Wakina Jaafar bin Ali, kama wakina nani? Wakina Uthman bin Ali husemekana, na wengine na wengine waliozaliwa nje ya tumbo la nani? La Bibi Fatima. Hawakuwa nani? Ni maimamu wala viongozi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliokuwa viongozi katika umma wa Bwana Mtume ni wale watokanao na mgongo wa Ali ibn Abi Talib na tumbo la Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta yangu ya mwisho namalizia. Je, tutosheke kwamba atakuja al-Imamu al-Mahdi ataijaza ardhi uadilifu, ataisafisha ardhi? Tutosheke? Tumsubiri yeye? Tuchafue, tuache mazingira yachafuke? Watakiwa umuishi al-Imamu al-Mahdi. Na hapa ndipo kidogo nataka tuelewane. Watakiwa wewe ukiwa katika umma huu, kiongozi wako ni nani? Ni al-Imamu al-Mahdi. Hauna kiongozi mwingine. Kiongozi wako kwa sasa sio al-Imamu al-Hasan. Kiongozi wako kwa sasa sio al-Imamu Ali. Kiongozi wako kwa sasa sio al-Imamu al-Hussein. Kiongozi wako kwa sasa sio al-Imamu al-Hasan. Kiongozi wako kwa sasa ni al-Imamu al-Mahdi. Sema labbaika ya Mahdi.
Labbaika ya Mahdi.
Mwasema kiunyonge, sema labbaika ya Imam al-Mahdi.
Labbaika ya Imam al-Mahdi.
Kiongozi wako ni al-Imamu al-Mahdi. Huyu ndo imamu wa mwisho, ndio kiongozi wako katika ulimwengu unaoishi. Ulimwengu wako wa sasa, imamu wako ni al-Imamu al-Mahdi, ambaye al-Imamu al-Mahdi yuko katika ghaiba nini? Ghaiba kubwa. Kwa hiyo fikra hata ile kusoma tu al-Imamu al-Mahdi nani mkugumu pia. Al-Imamu al-Mahdi ala al-fariqain, kwamba al-Imamu al-Mahdi kwa mujibu wa Sunni na Shia nani? Kwa hiyo ndugu zangu, tunamuishi al-Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo kwa kuwa tunaishi zama za al-Imamu al-Mahdi, al-Imamu al-Mahdi anakemea nini? Al-Imamu al-Mahdi akija anakemea ardhi kwa nini?
Kuwa chafu. Na sisi tunatakiwa tukemee ardhi kuwa nini? Kuwa chafu. Al-Imamu al-Mahdi anataka umma wa Bwana Mtume ubaki kuwa ni umma bora, na we unamuishi Al-Imamu al-Mahdi, unatakiwa ubakize umma wa Kiislamu kuwa nini? Umma bora. Al-Imamu al-Mahdi anarudi kusimamisha ulimwengu, kuweka katika ardhi kuwa ardhi ni ya sawasawa, kabla ya watu kuondoka duniani ardhi ikabaki safi. Ni jukumu lako kumsaidia nani? Kuwa na nani? Al-Imamu al-Mahdi. Kuwa na Al-Imamu al-Mahdi mkueje? In tansurullaha yansurukum. Sitosoma eh? In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu nyinyi, kwa maana mkanusuru sheria za Mwenyezi Mungu. Watu wanasema muoane wanaume kwa waume, ukasema Qur'ani yakataza kuoana wanaume kwa waume. Aya hazitufunzi hivyo, aya hazitupi utamaduni huo. Uislamu hatuna maadili yayo. Mmemnusuru Mwenyezi Mungu juu ya wale mafedhuli, juu ya wale mashetani ambao hubadilisha aya za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kinyume na hapo tutauza aya za Mwenyezi Mungu, wala tashtari biayati thamanan qalila, msiuze aya zangu kwa thamani ndogo. Ikiwa wewe ni Muislamu kisha ukawa namba moja wamathilu ushoga, wauhubiri ushoga, wauendesha ushoga, wauchekea ushoga, maana yake nini? Umeuza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Yaani wewe kwa shilingi mbili tu basi wewe umeuza aya za Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, unapindisha maandiko, unapitisha Qur'an, unapindisha Qur'an. Ndugu zangu, zama hizi ni zama ambazo ni muhimu sana kuangalia watoto wetu. Maadui wako serious. Maadui wa umma wa Kiislamu wako serious kuhakikisha wanaangamiza jamii ya Kiislamu. Jamii ya Kiislamu ndiyo inayolengwa. Maadili yaliyokamilika katika umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu ndio mlengwa mkubwa. Umma wa Kiislamu, kabla wewe kuambiwa kwamba wewe ndio mlengwa, jitizame wewe. Umma wa Kiislamu ni umma gani? Ni umma bora. Kwa sababu gani? Unaamrisha mambo mema na unakataza mambo maovu. Kwa hiyo mlengwa anayelengwa kuchafuliwa maadili ni nani? Ni yule ambaye ni yupo katika nini? Umma bora. Umma bora. Sasa vita hivi twapigwa sisi na watoto wetu, twapiga sisi na familia zetu. Uislamu kama utaendekeza malumbano, Uislamu kama utabakizwa kwenye malumbano, maadui wakawapa njia ya kupita, mimi Suni, mimi Shia, ikawa ugomvi wao ni mimi Suni, Shia na Muhabi, huku maadili kwenye jamii yanazidi kuchafuka, huku watoto wa Kiislamu wanazidi kuharibika, huku umma wa Kiislamu unazidi kuharibika. Ni mbinu za maadui. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia. Ni wapi mtaonyesha nyinyi ni wamoja? Ni wapi nyinyi mtaonyesha nyinyi ni msingi mmoja? Ni wapi mtaonyesha nyinyi Qur'ani yenu ni moja? Ni wapi mtaonyesha nyinyi kibla chenu ni kimoja? Ni wapi mtaonyesha nyinyi mtume wenu ni mmoja? Ni katika kuyatetea maadili yenu, ni katika kuitetea Qur'ani, ni katika kutetea sunna za Bwana Mtume, ni katika kumtetea Mtume, ni katika kutetea mambo ambayo yameachwa na Bwana Mtume, ni kusimama na Uislamu. In tansurullaha yansurukum. Lakini tukae tu tuseme tutegemee tu Mwenyezi Mungu atatunusuru, atatunusuru na ili balaa. Mkae Allah ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atunusuru, dunia yanchafuka mno, hatuna la kufanya jamani, ndo dunia. Hakuna. In tansurullaha yansurukum, jikamateni, simameni sawa sawa. Rais wa Uganda alipopewa system hiyo aipitishe katika nchi yake kwamba liwe katika haki za binadamu tu, watu waoane, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake.
Na ikawa pia shauri eti na ni mswada pia eti ujadiliwe nao bungeni. Rais aliunda sheria, alitoa maamuzi, maamuzi ya Qur'ani, maamuzi ambayo huwafikiana na Qur'ani, maamuzi ambayo huwafikiana na sunna ya Bwana Mtume, maamuzi ambayo huwafikiana na maadili ya Kiislamu. Akasema hapa tamaduni hiyo haiwezi kuingia. Sio tamaduni zetu, sio tamaduni zetu, sio maisha tuliofunzwa hayo, sio tamaduni tuliokulia. Sasa ni juu yetu sisi kama Waislamu kuyatizama mambo haya kwa jicho kubwa sana. Kile kipindi tulipewa kauli mbiu, na yalianza mbali, tulipewa kauli mbiu. Kauli mbiu ya kwanza ilianza mwanamke na mwanaume sawa. Sote leo tumekubali. Sote tumekubali kwamba mwanamke na mwanaume ni sawa. Na tukiulizwa ni sawa kwenye nini, pia hatujui ni sawa kwenye nini. Si kweli? Na kati Qur'ani yenyewe kila kiumbe namna alivyoumbwa hutofautiana na kiumbe kingine. Au usawa toka wapi? Qur'ani hailingani usawa. Qur'ani hailingani usawa. Dini haitufundishi usawa. Dini inatufundisha uadilifu. Uadilifu maana yake ni kuweka kila kitu mahala pake. Usawa maana yake ni kuweka kila kitu sawa sawa. Na sisi tukazamishwa katika usawa na kuacha uadilifu. Mfano, wewe ukiwa na wanawake wawili, mke mmoja, mke wa kwanza ana watoto wanne, alafu mke wa mdogo uliomuoa ana mtoto mmoja. Sasa nyumba, huyu mke mkubwa umweke kwenye nyumba, huyu mke mwenye watoto wanne umweke kwenye nyumba kubwa, na huyu mwenye mtoto mmoja pia umweke kwenye nyumba kubwa. Huyu mwanamke sio kadri ya mahitaji yake. Huyu mwanamke mwenye watoto wanne umpe 200,000 kwa mwezi, na huyu mwenye mtoto mmoja umpe 200,000 kwa mwezi. Nakuulizeni, Uislamu unatufunza hivi? Au kila mtu huhudumiwa kwa kadri ya mahitaji yake? Na leo hata Muislamu pia, Muislamu mwenyewe yule, hata katika maisha yake yenyewe ya kawaida hajui tofauti ya uadilifu na usawa. Ndiyo, kuna wakati usawa unakuwa ni uadilifu. Mfano, mwanamke huyu ana mtoto mmoja na huyu ana mtoto mmoja, nampa 200,000 200,000, huo usawa na ni uadilifu. Lakini sio kila mara usawa, sio kila mara usawa unakuwa ni nini? Ni uadilifu. Kuna wakati usawa sio uadilifu, bali uadilifu unaendelea kubaki kuwa uadilifu. Kwa hiyo uadilifu sio usawa. Tulipopokea ile kanuni kwamba mwanaume na mwanamke wote ni sawa, si ndio imetuleta yote haya? Ndio tukaama level number 2. Nembo number 2, baada ya kuwa sawa, sisi na wanawake ni sawa. Sasa mwanaume kama ambavyo anaweza kuoa na mwanamke pia anaweza kufanyaje? Kuoa. Si sawa? Sasa leo nani atapinga? Ikiwa mlikubaliana na fikra katika Uislamu wenu mkaondoshwa katika uadilifu ambao Mwenyezi Mungu kila jambo husema bila adili wal ihsan, kila mambo bila adili, bila adili. Uislamu hata wanawake unaambiwa ukishindwa kufanya uadilifu fawahida, uoe mmoja. Kinachotakiwa ni uadilifu, sio usawa. Ikiwa huwezi kuwa mwadilifu, oa mwanamke mmoja. Kwa maana ikiwa huwezi kila mmoja kumweka katika haki zake, huwezi kumsimamisha katika haki zake za msingi, oa mmoja. Wewe sio mwadilifu, na uadilifu sio usawa. Ndiyo wakati mwingine usawa unakuwa nini? Uadilifu. Tuliondoshwa kule. Sasa zile haki za sawa zikaja, mwanamke atolewe nyumbani.
Ikaambiwa mwanaume anatakiwa afanye kazi na mwanamke pia afanye nini? Afanye kazi. Sote tunaondoka nyumbani. Mwanaume anaondoka nyumbani asubuhi na mwanamke anaondoka nyumbani nani? Asubuhi. Kisha hawa watoto hawa tulioacha, hatujawaachia walezi, tumewachia nini? Mahausigeli. Haya, ushoga hautokuwepo? Swali tu. Na mzazi akiingia nyumbani, mzazi wa kiume akiingia nyumbani amefanyaje? Amechoka, eh? Analala. Na mzazi wa kike naye akija nyumbani amefanyaje? Amechoka, naye anafanyaje? Analala. Baba akiingia ndani ya nyumba anahitaji ugali, sio? Na mama naye akiingia ndani ya nyumba anahitaji nini? Anahitaji ugali. Wote wakishakula kila mtu kimbilia wapi? Ukimbilia kitandani. Haya, watoto kwa siku nzima wamefanya nini? Hawajui. Mtoto anaumwa haumwi? Hajui. Mtoto kaanza tabia chafu atajua? Hajui. Ndio hiyo jamii unayoiona ilioza. Kwa nini? Haki sawa kwa wote. Hali ya kuwa mwanamke katika Uislamu, ni level yake ni bora na ni kubwa zaidi. Level yake ni kubwa. Level yake ni kubwa. Kwani maimamu hawa 12, maimamu 12 tuambiwa wanatokana na tumbo la nani? La Bibi Fatima. Ali bin Abi Talib ana watoto wasiokuwa na tumbo la nini? La Bibi Fatima. Wale viongozi sio viongozi, wale viongozi wanatoka na tumbo la nani? La Bibi Fatima, mwana mama Fatima. Au yapike Bibi Fatima ampika Hassan, amtoa kiongozi. Bibi Fatima ampika Hussein, amtoa kiongozi. Bibi Fatima apika watoto wake, atengeneza viongozi katika jamii. Hivi sisi tulivyokuwa tunalelewa hivi, watoto tulivyokuwa tunalelewa sisi, tunalelewa, acha wazazi wetu walivyokuwa wanatulea. Hivi ukirudi nyumbani, asilimia kubwa ya akili yako inatawaliwa nani? Ni mama tu. Ukitaka chai umuulize mama, ukitaka chakula umuulize mama, unaumwa umwambie mama, hujataka daftari umwambie mama, unataka kila kitu umwambie mama. Tarbia yako, malezi yako yalikuwa mikononi kwa nani? Kwa mama. Yalikuwa mikononi salama. Leo ukirudi nyumbani, daftari umuulize mfanyakazi, unaumwa umwambie dada wa kazi, una nini, kila kitu, mpaka watoto huharibika na nyumba na watu hawajui. Sasa pengine ndo haya tunasema kwamba maadili wakina mama hawataki kusimamia nyadhifa yao, misingi yao imara mikubwa, misingi mikubwa. Wao ndo wanatengeneza jamii. Wanapoiacha, kila mama anapotoka nyumbani kaacha mwanawe. Hebu fikiri ni wakina mama wangapi? Mama ana watoto wanne, ni wakina mama wangapi wanaacha jamii nyuma? Iko na watu wasichana wa kazi, iko na vijana wa kibustani, iko na hebu fikiri ni jamii wameacha nini huko nyuma? Hayo mabalaa walioacha nyuma, na bado hawawalei watoto wao wakirudi nyumbani. Ndugu zangu, umma wa Kiislamu, sasa ni muda wa kuchukua maamuzi. Ni muda wa kuchukua maamuzi kwa watoto wetu. Bila hivyo jamii inayokuja ni jamii itakuwa jamii iliyooza. Bila kusimama sawa sawa tutauporomosha Uislamu. Bila kusimama sawa sawa tutaidhoofisha Qur'ani. Bila kusimama sawa sawa tutadhoofisha sunna za Bwana Mtume. Bila kusimama sawa sawa tutashindwa kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.